Ba merci tuna ba mama benye wanafanya journée ya leo ikuwe possible. Natoa asante kwa mama yote Linköping, nisha taja majina hapa, Madame Kevin, Mama Janet, yani sijui niseme na msanii wetu Mama Esther sur place. Amen, amen. Donc ba mama bako hapa, mimi nitaacha micro bo peke watembeze. Bo peke watembeze. Donc ASOV Stockholm mnaona tu maœuvres yake iko partout, iko mu Stockholm nyi peke. Donc tuko na organisation hapa ya bamama ya Linköping. Ma problème tuko nao ba mama africain si peke tunaijua, c'est pour cela si tuko tunakuja kutembeza ba micro kuangalia qu'est-ce que tunaweza kufanya kujuu yetu si peke, donc santé yetu ye peke ba possibilité, donc juu intégration yetu ku Sweden. Hatupendi ke mtu mwingine njoo akia tushimami, tunapenda si peke. Haiko vile ba mama.
Ndio.
Ba mama Linköping oye! Hey. Woo! Donc naona ba mama banalamuka.
Mwimbo, msikie kwa.
Haiko ba mama kulala busingizi. Donc unasema intégration bo peke wataipeleka mbele. Égalité de sexe. Jamani, si tuko hapa tu bado Skäggetorp. Tulishafanya débat ya kwanza, ya pili, na kuna mtu ambao tulikuwa hatujaona yani, yeye alikuwa kwenye mitambo. Unajua anakuambia wabembe anakuambia malanda bonga male malia. Tumefanya kazi débat, lakini sasa hapa nina dada yetu ambao napenda nimkaribishe. Naomba yeye mwenyewe ajitambulishe ni nani, siombe hata kumtambulisha. Karibu sana dada.
Asante.
Ni dada nani?
Jina yangu naitwa Dada Petroni. Naishi hapa hapa Skäggetorp.
Sasa sisi tumekula hapa, tumeshiba, lakini sasa tumeuliza nani kaandaa chakula, tunasikia ni wewe ndio umetuandalia chakula, hata ndio maana ukukuwa kwenye débat ambayo tumeweza kuifanya hapa.
Kuna shida. Sasa niliona tukaachia batoto batarabisha chakula yote. Ni lazima vile nilisimama pale kubachunga na vile tunamaliza. Nilikuwa tunachoma nyama, tuna grilla pale, tunasema Kiswedish, kugrilla ilipita mzuri kabisa.
Sasa dada Petrole, hapa tulikuwa kwenye débat, tuliongelea juu ya égalité de sexe, na ni kwamba nakumbuka wakati tulikuwa hapa mara kwanza mwenyewe au kuweza kuparticiper sana pasi ulikuwa mgonjwa, afu na tunaongelea sana juu ya ile wanasema våld i hemmet, ndio nilikuwa nasema kwe donc point de vue yako iko aje? Tuseme hapa Skäggetorp bien kuhusu banamuke ba africain en général, est-ce que huko besoin ya kuendelea na hii mafundisho ama eh?
Iyo mafundisho kwa sawa, inasaidia wanawake wengi. Kwa wanawake wengi wanakaa nyumbani hawatoke, hawajua kama vitu ya hivi vinapita. Lakini inatusaidia na sisi kabisa na kujuana wandugu, tunajuana ni banani. Antuka iko mzuri kabisa. Mimi napenda iendelee, ni maendeleo mzuri kabisa. Usirudie nyuma, uende tu mbele. Sasa mimi najua sasa Skäggetorp sasa batu sasa baka naona wataanza kuuliza ni nini ni nini, watu wataanza kuya sasa wanajiinteresse na hii mafundisho. Ni mafundisho mkubwa kabisa, ni mzuri kweli. Ni kweli vitu vingine banamke mingi abajue vitu hata batatoka kule kukongola kwa kufundishwa mambo ya ingine, lakini kuna kwa vitu ya maana vinapita hapa. Vinapita hapa vitu ya maana ya kufundisha mwanamke ya kujua huko nani, Mwanamke ni nani? Mwanamke mengine bani yao paske jua makuti huku mwanamke wanakutia paka pale, unakutia pale mwanamke ufanye kitu hata kimoja. Mwanamke anapaswa kutumika kufanya kitu kile mwanaume anafanya, wewe unatafanya. Leo ni wanawake wanaweza kujenga majumba, wanawake wanatembeza mabisi, wanawake wanatembeza wa train, wanawake wanatembeza avion. Pourquoi pas utajiweka tu mnyumba, unajiweka mnyumba unakuwa saa nani kile kyote bwana anasema fanya hivi unafanya. Unakuwa saa militaire police. Hii ni tunakuwa munani ya sasa. Hatuwezi kuwa nani demokrasia shai. Tuko na munani ya demokrasia.
Donc wewe unasema ke ile mambo ya zamani yenye batatetu walikuwa nayo ya kuikara tu mwanamke niko pale kuzala watoto, unasema ke ile maneno inafaa tunatie ko point.
Hapa mwanamke anapashi ye mwenyewe kudécider. Kama unataka batoto mbili ni wewe, unataka batoto ine ni wewe. Parce kama bwana anakuambia zala wewe kule, mwanamke unapaswa kuwa na akili, tumikia akili yako.
Ha? Unatumia akili hapa kuswedi, mtu na mtu ako na droit ya kwenda kwa masomo, hata kusome ku Afrika. Ukiwa hapa unaingia SFI. Kweli unajua utasoma, unajua vitu mingi kabisa. Ha? Unajua vitu mingi mwanamke haifale pa ediweke kujifunga, kujiweka mkongo, oh moi mon mari a dit ça, mon mari a fait ça. Non, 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 non. Mwanamke anapasha, mwanamke naye ajitahidi ende mbele.
Alafu ile wako natuambia ke papa iko chef ya famille, ye ndio iko na dernier mot ya kudécider, ile unaona?
En tant que chrétienne, tu vois, en tant que chrétienne, ili tunasema Bible, en tant que chrétienne, ili tunasema en tant que chrétienne, Bible inasema hivi, eh? Mwanamke unaobéir bwana yako, bwana yako na yeye apende bibi yake. Unasikia? Ana kuobéir en tant que esclave, non. Kuobéir kubitu mingine anasema mnasikilizana. Eh? Kuobéir sasa papa anasema hivi unafanya, mais en tant que chrétienne utaobéir baba muvitu vingine, haiko muvitu yote utaobéir baba, no, no. Tunasomaka Bible eti. Apare pale sasa Biblia inasema obéir baba. Biblia iko clair. Weye upende bwana pende bibi yako.
Ndiyo.
Bwana na bibi nawe heshimia bwana yako. Si vile. Ndio vile.
Donc sasa dernier mot ku banamuke wenye bako banatufata saa hii, haiko tu banamuke, nasema na bapapa pour le moment bako banekala kunyumba kugandamiza babibi yabo, unaweza kubambia nini kwenye bako banatufata saa hii comme conseil, dernier mot?
Nasema hivi, we papa unakala kunyumba, unaongelea paka mama ende kukazi akulete. Kesho unamsukuma mama, zala zala kwa watoto 10 ndio akula social. Unakala kula unakunywa paka pombe, tumbo la kuyala, ndio kwanza kuderanjaka mama. Ah ah, baba, na kulomba huruma kweli katika jina la Yesu, unapashi kweli wa umsaidie mama, msaidiane parce que wale watoto batakomala, mtabakia mwembili. Mkibakia mwembili hata nyumba kule kunana au tanunu. Mnapasi mnasaidiana. Mama anasala batoto sasa banakomala sasa, mnamwacha mama na ifasi aenda kwa SFI na yeye atafute kazi carrière yake. Ndio mimi naomba papa vraiment ba papa bote wale banacha ba mama kwa manyumba na ba papa wale banaikala bongo paka social, pardon, mulamuke. TV haitafanya kitu, unakala pa ku TV 24 sur 24 heures. Pardon, utajishitukia ule mwanamke uliacha, ule mwanamke anakuwa juu, anakuwa chini. Namwambia ba papa balamuke basaidie ba mama, tusaidiane, ni nani ni vile.
Alafu hapa tena ni tulikuwa na dada yetu ku Skäggetorp, unaweza tu kuambia benye abajui Skäggetorp, Skäggetorp iko fasi gani hapa Mswede?
Yeah. Skäggetorp iko mu Östergötland. Tunasema iko mu Linköping. Tuko mu Linköping. Linköping mkati Skäggetorp. Kama ukiingia tu Linköping unauliza Skäggetorp, atakwambia Skäggetorp iko populaire. Batu mingi wanaifahamu. Wanaifahamu kabisa Skäggetorp iko populaire, tuko ba étranger mingi mu Skäggetorp, ba mingi kabisa. Ba mingi.
Donc merci sana kama nyiwe mmetufata hapa. Unaona ASOV Stockholm haitumiki tu Stockholm, inaendelea kutembea. Hapo nasikia kama tuko Skäggetorp ku Östergötland ku Linköping, tulikuwa na dada yetu hapa. Vraiment tunashukuru sana. Et je crois hii haiko njo mara ya kwanza, haiko njo mara ya mwisho, tutaendelea tu kukuwa na partager.
Neno moja nataka kusema hivi. Na mimi najua siku ile ulikuwa tena hapa, uli interview waka mtoto wangu. Eko mu music jam, eko Stockholm, Jeremy.
Ndiyo.
Batu mingi banamfahamu hapa. Nani?
Na yeye iko pour jämställdhet, anapiganisha sana maneno ya violence yenye kunapitika kumanyumba. Merci sana dada, si tutaendelea na asante sana kwa kutushibisha.
De rien. Okay, asante. Mungu ambariki. Asante.
Merci.
Asante, merci beaucoup.